By the way, nani ambaye alikuwa muuaji wa watoto wa kwanza kule nchi ya Misri wakati ambapo Waisraeli walikuwa wanatoka katika nchi ya utumwa? Nani kawaua? Mtu ambaye anaua mtu mwingine anaitwa kwa jina ipi ama kwa jina lipi? Mimi najua mtu anayeua mtu mwingine anaitwa muuaji. Sasa ningelipenda kuuliza swali basi. Katika hadithi ya kutolewa kwa Israeli katika nchi ya Misri, nani alikuwa muuaji wa watoto wa kwanza wa Misri? Katika Biblia tukiangalia, ni lazima tupate jibu, aidha ni malaika wa Mungu alikuwa muuaji kwa niaba ya Mungu mwenyewe, ama ni shetani alikuwa muuaji na malaika zake. Hakuna njia nyingine, aidha Mungu ndiye muuaji au mtu mwingine. Tukiangalia kitabu cha Kutoka, tunaposoma Kutoka 12, hadithi hii inaanza kwa kusema mambo yafuatayo. Tuanzie mstari wa 12 kwa sababu ya muda. Inatuambia kwamba, nikisoma kwa Kiswahili, tusome kwa Kiingereza. For I will pass through the land of Egypt. Then I will pass through the land of Egypt this night, and will smite all the firstborn of the land of Egypt, both man and beast, and against all the gods of the Egyptians I will execute judgment. I am the Lord. Kwa hivyo hiyo kwanza inaanza kusema kwamba Bwana anasema kwamba atapita katikati ya nchi ya Misri na ataweza kuwapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri. Watoto wazaliwa wa kwanza wa mnyama hata wa wanadamu pia. Kwa hivyo hapo inazungumza kwamba ni Bwana anasema kwamba ni yeye ambaye atapita na kufanya kazi ya kuwapiga na kuwaua. So swali ni hili, Mungu ni muuaji au Mungu sio muuaji? 13 inasema, and the blood shall be to you for a token upon the houses where ye are. Kwa hivyo Bwana akawaambia waweke kwenye milango yao ishara ya damu ambayo itakuwa ni ishara ya kwamba Bwana hao walio ndani ni watu wake na atawalinda. Kwa hivyo anasema kwamba I will pass over and the plague shall not be upon you to destroy you when I smite, wakati ambapo wanapiga mji wa Misri ama nchi ya Misri. So swali ni hapo tu, ni Mungu muuaji au ni nani? Sababu anasema kwamba ni yeye alikuwa atapita katika mji wa Misri, na ni yeye ambaye atafanya kazi ya kupita juu na ni yeye ataingia kuwapiga. Hapo ni 13. 14, and this day shall be unto you for memorial. Anawaelezea siku hiyo ya kuondoka itakuwa ni siku ya kumbukumbu. 23 anasema hivi sasa, for the Lord will pass through to smite the Egyptians, kwamba Bwana atapita kuwapiga Wamisri. Kwa hivyo ni Bwana anazungumziwa hapo, na Bwana hakuna mwingine isipokuwa Mungu wetu Baba aliye mbinguni. Swali kwa hivyo ni Baba ni muuaji au sio yeye muuaji? Lakini ukiangalia nukuu hiyo ya 23 vizuri, inaendelea kwa kusema hivi, and on the two side post the Lord will pass over the door and will not suffer the destroyer to come in into your houses to smite you. Kwamba for the Lord will pass through to smite the Egyptians, and when he seeth the blood upon the lintel and on the two side post, the Lord will pass over the door and will not suffer the destroyer to come in and into your houses to smite you. Hapo anayezungumziwa ni Bwana, anasema kwamba nitapita na nikiona damu kwenye posti za milango yenu, sitaweza kuruhusu yule ambaye amemtamka hapo kuwa mharibu, the destroyer, aweze kuangamiza wale walio kwenye nyumba hiyo. Sasa swali ni hili, anayeua wazaliwa wa kwanza mpaka hapo ni nani? Tumepata watu wawili ambao wametamkwa kuwa wanahusika. Wa kwanza anaitwa Bwana ambaye ni Mungu Baba, na wa pili kwenye kitabu cha Kutoka 12:23 tumeambiwa kwamba Bwana hatamruhusu mtu mwingine anayefanya kazi hiyo. Kwa hivyo kwenye hadithi hiyo kuna zaidi ya mtu mmoja anayehusika.
Kwenye kitabu cha Kutoka tunapata watu wawili, mmoja ashasema kwamba ni yeye anafanya kazi hiyo, na baadaye anatuambia anafanya kazi hiyo, baadaye anatueleza kwamba kwa kuruhusu mtu mwingine kufanya kazi hiyo. Kwa hivyo Bwana hakuwaua watoto wa kwanza wa Misri kwa kuwatendea kitendo cha kuwanyang'anya uhai, bali kazi aliyoifanya ni kwamba alikuwa anasema kwenye milango iliyokuwa na damu na kuzuia mharibu asiingie, na mahali ambapo hakuna damu anapita juu na anaruhusu yule mharibu anaingia, anafanya kazi ya kuharibu. Sasa tukifika hapo, tunaanza kujiuliza swali lingine. Sasa huyu anayeitwa Destroyer ambaye ni Bwana anamruhusu aingie na kumzuia asiingie ni nani? Unaweza sema kwamba huyu ni malaika wa Mungu. Swali hapo linakuja la kufikiria, changamoto kidogo tu. Je, huyu mharibu ambaye anazungumziwa kwamba hataruhusiwa ni malaika wa Mungu au sio malaika wa Mungu? Sasa hapo tunafaa tujiulize swali kama watu waliokuwa na fikra zilizo timamu ama imara. Malaika wa Bwana hawezi fanya kazi iliyo kinyume na Bwana. So kwa nini malaika wa Bwana akuwe mlangoni na azuiliwe na Bwana mwenyewe? Kumaanisha huyu anayezuiliwa hawezi kuwa mfanyikazi anayeenda pamoja na Bwana. Lazima kuwe ni mtu tofauti wanayepingana na yeye, kwa sababu hauwezi zuia mtu anayefanya kazi pamoja na wewe. Sasa huyu ni nani? Tunaweza pata katika maandiko? Ndiyo, tunaweza pata. Kwa sababu gani? Kwenye maandiko matakatifu huyu anayeitwa The Destroyer ametambuliwa bila kufichwa, kwa sababu kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:10 inatuambia hivi kwamba neither murmur ye, as some of them also murmured and were destroyed of the destroyer, kwamba msinungunike jinsi ambavyo wengine walinungunika wakaweza kuangamizwa na mtu anayeitwa The Destroyer. Nakumbuka Destroyer kitabu cha Kutoka 12:23, ndio huyo huyo anayezungumziwa hapo. Neno hilo The Destroyer ukilifuatilia katika Griki, ukitumia dictionary ya Biblia utapata The Destroyer anatamkwa kwamba ni nyoka mwenye sumu kali au figa ya shetani. Na pia huyo huyo anapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo 9:11, mahali tunaambiwa kwamba and they had the king over them which is the angel of the bottomless pit. Na walikuwa na mfalme juu yao ambao ni malaika wa kuzimu. Malaika wa kuzimu ni malaika nani? Je, Mungu ako na malaika anayeitwa malaika wa kuzimu? Haiwezekani. Malaika wa kuzimu ni mtu mmoja tu ambaye ni shetani. Na in fact anaendelea mbele anasema kwamba whose name in Hebrew tongue is Abaddon, but in the Greek tongue hath his name as Apollyon. Ukifuatilia hayo majina mawili, hayo maneno mawili samahani, unapata Greek number 3 code ya Abaddon. Na Abaddon tunaambiwa kwamba maana yake ni the destroying angel. Kwa hivyo huyo ambaye anaitwa the bottomless, the angel of the bottomless pit, ni malaika ambaye anaitwa the destroying angel. Sasa hiyo ya nyingine ambayo ni Apollyon, neno hilo linamaanisha ukitumia Greek concordance inakwambia ni 623G ambayo ni the destroyer ambaye ni shetani kulingana na Strong's Concordance. Kwa hivyo anayezungumziwa kama the destroyer, the angel of the bottomless pit, ni mwingine anayeitwa kwa jina lingine shetani mwenyewe. Kwa hivyo aliyekuwa anafanya kazi yenyewe ya kuangamiza, aliyekuwa muuaji mwenyewe moja kwa moja ni shetani, the destroyer. Tunaweza pata ufahamu huu kwa kupata ushahidi mwingine katika Biblia. Ndiyo, tunaangalia kwenye kitabu cha Zaburi, samahani, Zaburi ni 78. Utaanzia kuanzia 40 hadi 49. Kwa sababu ya muda ningeangalia tu sehemu moja tu inayohusika hapo inayosema kwamba he cast upon them the fierceness of his anger, kwamba Bwana aliwarushia hasira yake, ghadhabu yake, and trouble by sending evil angels among them, kwa kuwatumia malaika waovu katikati yao. Ukianzia mstari wa 42 anasema they remembered not his hand, nor the day when he delivered them from the enemy, how he had wrought his signs in Egypt and his wonders in the field of Zoan. Kwa hivyo anayezungumziwa hapo ni Bwana aliyefanya miujiza kuondoa Israel ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu kumwondoa katika nchi ya Misri. Bwana alimuondoa kwa kufanya miujiza. Anatamka miujiza, akifika 49 anasema Bwana akawarushia hasira yake na akawatumia waliokuwa malaika waovu katikati yao. So Bwana hutuma malaika waovu kwa njia gani? Je, Mungu ana kazi ya kushirikiana na shetani? Anamwambia nahitaji maaskari kidogo tu, nahitaji wanajeshi wako kidogo, ni watume waenda wafanye kazi, au Bwana hutuma kwa njia gani? Hiyo tunaweza angalia wakati mwingine, lakini kwa sasa malaika waliofanya kazi moja kwa moja ya kuleta mapigo yale na kuangamiza wale watoto alikuwa sio mwingine isipokuwa the destroyer. The destroyer sio mwingine isipokuwa ni shetani, na shetani kafanya kazi hiyo pamoja na the evil angels. Kwa hivyo muuaji wa watoto wa kwanza wa Misri sio malaika wa Bwana, bali ni the destroyer, shetani mwenyewe huyo.